Jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Namba 1, nataka nisungumuzie mambo ya Madam Suluhu, rais mchapakazi, mama ambaye ni mzalendo, kwa sababu uzalendo ni kulinda nchi yako. Hiyo ndio uzalendo ambayo tunazungumzia. So Madam Suluhu analinda haki ya Mtanzania, muungano wa Jamhuri wa Tanzania. So tukiwa katika kwenye bunge letu la mwananchi tukijadili mambo ya nchi ya East Africa, Kenya, Rwanda, Burundi na Tanzania, lazima tukubalia kitu kimoja, ya kwamba sisi kama Wakenya tuko jobless kwa sababu the government of the day ama serikali ya Kenya, kwa sababu serikali badala wazingatie maslahi ya mpiga kura kama mimi, wanazingatia maslahi ya wanao na wanazingatia maslahi ya bwenyenye kama wao. So Madam Suluhu ako na haki na msingi ya kulinda haki na biashara ya Wanatanzania. Na mimi nataka kuambia mama, shikilia hapo, kila mtoto kule kwa mlango ya mamake. Mimi Mkenya ni kule kwetu Kenya, kwa sababu serikali letu ndiyo maharibu taifa letu ya Kenya. Biashara hapa Kenya, ukienda mambo Eastleigh utapata Burundi analipwa shilingi 400 kazi ya ujenzi ambayo inafaa kulipwa shilingi 600, lakini serikali ya Kenya wamenyamaza. Ukienda mambo ya affordable housing, the same time utapata hao Burundi wanatumika na hao Wakenya wetu kuwalipisha pesa kidogo ili wao wazidi kuweka pesa kwa mfuko, kwa sababu wanataka kutetea Mkenya. Mama Samia hako na haki kukaa na kulinda haki ya Utanzania.
Point of may I know. Point of may I know. Point of may I know.
Ndugu zangu,
Point of may I know. Mr. Speaker, member mjukuu wa bunduki anatudanganya mahali hapa. It is very wrong, Mr. Speaker, kama member anaweza tuambia ati maforeigner ndio wanajenga pale Eastleigh na wakati inafaa si ndio tujenge pale, si tunaongelesha microphone, Mr. Speaker. Sasa yeye atupee good example. Kwa sababu hatuwezi ongelesha microphone hivi, alafu tuna blame wa Burundi. Wale wa Burundi wanapanda ndege wakuja Kenya kufanya mjengo. Sisi tunaongelesha microphone. Tutafanya hiyo mjengo saa ngapi? Wacha wa Burundi waendelee na kazi. I rest my
Order, order.
Mheshimiwa Spika na wanabunge, lazima tukuwe na akili sahihi, si akili taira, ya kwamba sasa hivi ni saa 12 inaelekea saa 1 ya Jamhuri ya East Africa. Kama ni kazi ya kufanya kwa kazi ya ujenzi ama kazi ya mjengo inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Nazungumza sasa hivi ninaelekea saa 1 jioni. Inamaanisha huyu jamaa akili yake ni pungwa ama akili tahira. Anafaa aone daktari ndiye ajue kwamba kwa nini nazungumza sasa kama hivi. Kwa sababu huwezi kuniambia ati mimi ninazungumza kwa vyombo za habari inafaa nikuwe kazi. Kazi ya ujenzi inaanza saa 2 asubuhi inatamatika saa 11 jioni. Ndugu yangu wa Kenya, tuache upumbavu. Wakenya wana kazi kwa sababu serikali ya Kenya hawataki vijana kuinuka ili wewe ufanye maandamano, vurugu yazidi kunona yenye iko Tanzania. For example, Mheshimiwa Spika, tuko na kiongozi wa upinzani Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu ameiga tabia chafu hapa Kenya kufuruga serikali ya Tanzania. Ndio Mama Suluhu amesema haitawahi wafanyika. Kwa sababu sasa hivi tuko na viongozi ndani ya Jamhuri ya Kenya ambao wanafanya maslahi ya wazungu. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Ruto ananiambia mimi kama Mkenya mliposhuru, ananibeba kama gunia kunipeleka kule nje ya Arabu kufanya kazi. Ilhali taifa la Kenya tuko na shamba ambayo tunaweza fanya mambo ya ujenzi, mambo ya kulima ili Kenya isonge mbele. Rais anakuambia kwamba kazi hakuna Kenya, kazi ambayo yenye iko anaweza kunitafutia kazi kule uzunguni, ambayo Tanzania hatujawahi sikia akizungumza opusi ya namna ambayo Mheshimiwa Rais anazungumza. Ndugu yangu Mkenya, siku ambayo utajua kwamba viongozi wa taifa la Kenya hawana haja na Ukenya, ndio utakayoamuka, ndio utakayojua kwamba umoja ni nguvu na kutawanya ni ujinga. Ndio maana atatumia ujinga kama hiyo. Tanzania itazidi kuwa nchi huru, itakuwa kuwa nchi ambayo ni tajiri. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Spika, hizi nganya ambayo ya maskari, nganya ya magavana, nganya ya polisi, nganya ya watoto wa gavana, watoto ya rais ambayo inasumbua watu hapa town na kuvunja sheria, haiko Tanzania.
Lakini hapa kwetu tunaona mtoto ya rais gari lake inavunja sheria usiku na mchana kwa sababu babake ni mkubwa, ambayo Tanzania hawezi ruhusu kufanyika kitu kama hiyo. Then unakuja hapa kama mtoto wa governor anaweza nunua gari, mtoto wa president anaweza nunua matatu aweke barabara na tena avunje sheria na kanuni ya matatu. Then unaambia hapa ati watu wa Burundi wako na haki kufanya kazi Kenya. Hawana haki kwa sababu kulingana na sheria ya ujenzi ya leba haifai mtu ya mkono kulipa shilingi 300 ambayo analipa Burundi. Na viongozi wetu na wanatenda ama wanakandarasi wanatumia namna hiyo kutudhalilisha kama Wakenya, kwa sababu hatuna viongozi wa kututetea sisi kama Wakenya. Mama Suluhu siku zote tambili na Mkenya kule kwa mlango ya mama yao kwa William Ruto. Tanzania sio nchi ya William Ruto. Tanzania sio nchi ya Kenya. Wacha Tanzania ibaki kwa Watanzania. Angalia mambo ya madini. Wako na diamond, wako na pure gas, Taifa Gas. Kenya tuko na nini? Tulikuwa na Tullow Turkana, is gone. Wanasiasa wa hizi wameiba. Yote imeisha. Then unataka kulinganisha Tanzania, nchi ambayo ni tajiri, unataka kulinganisha nchi maskini Kenya. Inaingia wapi? Ujuaji mingi na kuchoma supermarket ndio hiyo jua janja tuko nayo. My friend.
Order, order.
Rafiki yangu, nimesikia ukizungumza na hasira sana, nataka nikuulize swali. Wewe ni Mkenya ambaye uko na haki ya kwenda kotini kushtaki yule ambaye amevunja sheria ama yule ambaye amekugandamiza. Nimesikia ukishtumu ya kwamba kijana yake rais amevunja sheria ya matatu. Wewe umewahi enda kotini ukamshtaki? Umeenda kotini ukashtaki ya kwamba alivunja sheria? Kwa sababu tuko na koti zetu. Mimi sijakuona ukienda kotini pale kushtaki
Sema mahakama kwa Kiswahili, mahakama.
Kotini.
Mahakama.
Hata ni sawa, kotini na hiyo yote ni sawa.
Swali ni gani?
Umeenda kotini kushtaki kijana ya rais ya kwamba amevunja sheria ya matatu?
Kaa pale ni kujibu.
Sawa.
Usijifanye ati umeshuka leo kutoka nje uzunguni, hatujui sheria na kanuni ya wanasiasa na masuala ya mahakama. Kwa sababu hawa wanasiasa ndio wanagandamiza haki na uhuru ya vyombo za habari na idara ya mahakama. Kwa sababu hakimu hataona huyu ni mwanawe wa rais. Kama zile magari zinapiga kona mbele ya polisi ambaye anafaa kumshika na polisi anamwachilia. Sasa mimi ni nani? Kama askari ya traffic ndiye anaona gari ya mwanawe ya rais akifanya makosa hawezi kumshika, so mimi ni nani? Kwa sababu hatuna uzalendo, hatuna umoja, tumegawanywa kwa misingi ya ukabila, kwa sababu wanasiasa wanataka kutajirika. Mimi na wewe tumegeuka zombi ambao hatujui ni nini tunatafuta. So nasema Tanzania siku zote, Mama Suluhu, defend taifa lako, Mkenya kule kwao, kwa sababu hatuwezi linganisha Gor Mahia FC na FC Leopard na kama klabu kama Azam FC na mambo ya Simba Sport. Kwa ligi zetu, Mheshimiwa Spika, nikimalizia, angalia baadhi ya hizi nguo zetu ya sport, utapata pale imeandikwa Azam. Na Azam ni TV ya Tanzania. So kama unasema Tanzania wako valueless na wao ndio wako na TV ya kuonyesha game ya Kenya.
Si tuko na Citizen sisi.
Ni nani mkubwa? Nani mkubwa? Nani mkubwa? So inamaanisha kwamba Tanzania masuala ya kibiashara wametushinda, ndio maana wanalinda haki zao ya misingi ya kibiashara. Mimi nasema Mama Suluhu siku zote, Mama Suluhu ako na yake. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, watu wa Kakamega 2027 mchague Daktari Boni Khalwale kama gavana mtetezi, kwa sababu tunataka mageuzi, tunataka usawa, tunataka maendeleo, kwa sababu Daktari Boni Khalwale ni kiongozi ya kutetea Muluya.
Kumbafu wewe. Wewe si mtu wa Kakamega.
Hatutaki mtu ambaye anatetea tumbo yake, tunataka mtu ambaye anatetea mwana Western kama Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale, majority whip. Daktari ndiye ataleta maendeleo.
Yani.